Tulirudi salama Dar es Salaam na tulianza kambi yetu kwa ajili ya mechi ya kesho ya Ruvu. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri, maandalizi yako vizuri, wachezaji wako vizuri na wako tayari kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo nafikiri tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Ni kweli kuna baadhi ya wachezaji watakaokosekana kwa sababu za injury na nini, lakini kuna wengine tayari wamekwishaanza mazoezi baada ya kuwa wako nje. Kwa hiyo mpaka sasa sijajua ni nani anaweza kukosekana kwa sababu mazoezi ya mwisho tumefanya yanafanyika saa hizi, kwa sababu nimekuweza kuja mimi leo kuna mazoezi ya mwisho. Kwa hiyo mpaka kufikia jioni tutajua ni nani na nani watakosekana, kwa sababu wachezaji wote walikuwa injury tayari wameshaanza mazoezi madogo madogo na tunatarajia labda wengine waanza kwako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Tuna mechi tatu hatujapata matokeo mazuri, tukianzia mechi ya Polisi Tanzania, mechi ya Watani Yanga na Namungo. Karibu game zote tumesuluhu. Kiukweli kwa timu kubwa kama Simba kutokupata matokeo katika mechi tatu sio kitu kizuri. Nafikiri tunakitambua kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji, tulifanya kikao na kuhakikisha kwamba katika game zinazokuja tuweze kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri tumejipanga kuhakikisha kesho tunapata matokeo katika game ya Ruvu. Nafikiri kiufundi hautakuwa mchezo rahisi, utakuwa mchezo mgumu kwa sababu kama walivyosema Ruvu wako chini, wanapambana kuhakikisha wanatoka katika nafasi mbaya, lakini na sisi vile vile tunataka tupate matokeo baada ya kutopata matokeo katika mechi tatu, lakini kujiwekea nafasi nzuri ya kuweza kusogea juu zaidi. Kwa hiyo nafikiri itakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu, na sisi tunalitambua hilo pamoja na ugumu wa mechi hiyo, lakini tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo katika game hiyo. Ni kweli kuna gap kubwa ambalo tunahitaji kuweza kulisogelea, na ni kweli ni moja ya vitu ambavyo vitasababisha kutupa uwezekano mkubwa sana kuweza kupata matokeo katika mechi ya kesho. Gepu ni kubwa, lakini vile vile pamoja na kulewaza gepu, lakini vile vile tunakutana na timu ambayo kama nilivyosema mwanzoni bado wanahangaika kujitoka katika nafasi ambayo iko mbaya. Kwa hilo kitu basi itakuwa mechi rahisi, na imani kabisa itakuwa ni mechi ngumu na ni mechi ya upinzani sana. Kwa hiyo kwa sisi kwa kulijua hilo tumejipanga pamoja na ugumu na upinzani huo tupate alama tatu katika mgemu wa kesho.